Ya Margaret Nduta pamoja na familia yake baada ya mahakama ya upeo nchini Vietnam kubadili hukumu ya kifo dhidi yake hadi kuwa kifungo cha maisha gerezani. Haya yanajiri baada ya kukata rufaa ya adhabu ya kifo mwezi Machi. Hii sasa inamaanisha kuwa atatumikia maisha gerezani akiwa na nafasi ya kusamehewa kutoka kwa rais wa Vietnam. Sheila Chelangat ana taarifa zaidi.
Mkenya Margaret Nduta kwa sasa anaweza kuvuta pumzi baada ya mahakama ya upeo nchini Vietnam jijini Ho Chi Minh kubadili hukumu ya kifo dhidi yake kuwa kifungo cha maisha gerezani. Hili likiwa ni afueni kuu kwake Nduta pamoja na familia yake iliyoko Kengama, kaunti ya Murang'a hapa nchini. Afueni hii ikija takriban miezi 4 baada ya siku ambayo ilikuwa imewekwa kwa hukumu ya kifo kutekelezwa. Nduta alikamatwa Vietnam kwa kosa la kupatikana na kilo 2 za dawa za kulevya aina ya cocaine, hatia ambayo katika sheria za nchi hiyo huadhibiwa kwa kifo. Ukali wa hukumu hii ulikuwa umevutia wengi nchini na hata kimataifa pamoja na familia yake hapa nchini, ikisababisha kujizatiti kwa serikali ya Kenya kuongeza juhudi za kidiplomasia kuhakikisha kuwa Nduta anarejeshwa nchini. Kwa sasa idara ya masuala ya kigeni nchini imetaja kuwa kufuatia afueni hii, sasa inajitahidi kukata rufaa ikiomba kupunguzwa kwa kifungo hiki cha maisha au hata kusamehewa kwa Nduta. Aidha, idara hii inapania kuanzisha mazungumzo na Vietnam ya kuwahamisha watu waliohukumiwa nchini humo ili watumikie vifungo vyao katika magereza hapa nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.